Hello, wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Na hii ni Pan Africanism Podcast, tukileta habari za Afrika, ukombozi wa kifikra, maendeleo, history pamoja na mambo mengine. Mimi msimulizi wenu ni mimi hapa Chionda wa Chionda, mwana wa Afrika, mwana wa El Kaburani, nikiwa na Grand Master Matuta au Grand Master Shua, mkuu wa hekalu la Epete Suti, yani Matuta the second, Matuta wa pili. Mimi nikiwa kama Shamshia Chionda wa Chionda senior, basi namwakilisha na baraka na nguvu zake za universe ziwe juu yake, pamoja na nguvu zote zinazoongoza ulimwengu huu, zile elementi kuu: jua, mwezi, anga, upepo, moto na bahari, yote viwe walinzi kwa Master Matuta, wanasema the Grand High Priest wa hekalu la Epete Suti, Matuta the second. Leo nataka kuongelea masuala wanasema the witchcraft. Kuna jamaa wangu mmoja huwa anajibu maswali ya watu ambao walipita kwenye peji zangu. Naongelea watu wale wana wa Afrika ambao bado wana fikra za chini, ambazo tunasema lower vibration au lower consciousness katika kufikiri kifikra Kiafrika zaidi, kusamini vya kwako. Anasema dunia nzima watu wana admire vitu vyao, lakini Waafrika huwa wakubali ukuu wao. Waafrika siku zote wao wanaishi kwa kujuta. Waafrika wanajigea majina mabaya. Waafrika mila zao ni mbaya, dini zao ni feki, dini ya mzungu ni bora, tamaduni ya mzungu ni bora. Hawa ndio Waafrika. Waafrika wanajidharau wenyewe. Kwa sababu gani? Na hii haikuja kibahati mbaya. Huu ni mpango maalum wa maadui, maadui wa bara la Afrika. Nikikwambia maadui wa bara la Afrika namaanisha ya kwamba ni wale wa magharibi pamoja na wanatokea Mashariki ya Kati, ambayo tunaiita kaskazini mashariki ya Afrika. Hawa ndio walikuja kubomoa mila zetu na tamaduni zetu, wakaziita uchawi na ushirikina. Ushirikina ni nini? Kila mmoja anafanya ushirikina chini ya jua. Ushirikina hapa tunachoangalia ni ushirikina wa namna gani? Unaweza ukashirikiana na jua ukaendesha maisha yako akawa vizuri, huo ndio unaitwa ushirikina. Unaweza ukashirikiana na mwezi pamoja na mama na baba jua, kushirikiana na nguvu kubwa ya bahari, upepo, moto, na ukajitengenezea huku. Huu ndio ushirika. Ushirika wao wakaongezea na wakasema ushirikina. Yeye mwenyewe anaoenda kanisani au msikitini anasema lazima afanye ushirikiano wake yeye na muumba wake, nao ni ushirikina kati yake yeye na Mungu wake. Ushirikina yani kushirikiana, kugeana msaada. Kama umeshindwa wewe utaomba ushirika. Watu wote chini ya jua wanafanya ushirikina. Ushirikina ni kushirikiana na nature, ndio wanaita uchawi. Nikachukua mtugutu nikachanganya na mwembe nikakoroga, nikampa mtu dawa akanywa. Kwa nini umpe hii dawa? Inatakiwa wewe uende hospitali wakakupe dawa za wanasema pharmaceutical company, wanaoendesha makampuni ya madawa duniani, ambao wao wanasema wanauza cure bali wanauza poison. Kutumia dawa yao wewe utakuwa bora. Ukitumia dawa ya Kiafrika, mizizi, majani, ukachukua mti ule ukachemsha, ukachukua majivu ukachemsha ukanywa, unaitwa mshirikina. Ukitibiwa kwa kutumia miti shamba pamoja na vitu vya asili unaitwa mshirikina. Ushirikina wameupeleka kwenye maana ya mapokeo mabaya. Ndio maana duniani nikakwambia siamini katika mapokeo mengine ambayo hayana mashiko Kwa sababu kuaminishwa maana yake kupewa ujinga, kama vile unavyoambiwa kubatizwa maana yake kutolewa katika mila na tamaduni zako na kupewa vingine. Maana ya kubatizwa ni kudanganywa. Maana ya imani maana yake mjinga. Sio tusi, bali ni Kiswahili safi ambacho kinaendana na tamaduni na mila zetu. Kosoana kupo, lakini kusivuke mipaka. Heshima, mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa. Hizo ndo mila na tamaduni za Afrika. Kila mtu ni mlinzi wa mwenzake. Hizo ndo tamaduni za Afrika. Waafrika wakikukicha asubuhi, chifu lazima atoke atembelee nyumba zake alizozimiliki, awasalimie watu wake wako salama, ndio arudi afanye kazi zake. Kama ana decree akiwa kama chifu anaitoa, wananchi wanaelewa. Tuna mkutano wa kijiji, tuna mkutano wa taifa, tuna mkutano wa wilaya, siku fulani mtawala ameongea. Wa Afrika, wana wa El Kabulani, sisi ni watiifu. Ndio maana kwa grace ya kumuumba wa vyote wanamuita mkuu wa vyote, yeye mpaji na muondoaji. Afrika tulikuwa tuogopi kifo, lakini leo silaha kubwa ya maadui zetu imekuwa kifo. Maadui zetu silaha yao kubwa ni kifo, na pia unaambiwa ukifo na kwenda kwenye moto ambao ni wa milele. Inatakiwa utende mema duniani ili wewe uende kwenye pepo ya milele, lakini mema haya ya dunia unaenda kuyafanya yanapimwa kwenye mizani na Muumbaji. Anasema ni vigumu sana kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Ha? Tajiri kuingia peponi sasa sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Tajiri hawezi kuingia peponi kwa muswada wa aya hii ya kitabu wanakiita Bible. Anasema wengine tukienda wao wanasema ya kwamba sema kanzu uliyoishona iliyenye kiraka, wanasema hiyo ni sunna, kuvaa kanzu iliyotoboka, kuvaa kofia iliyochakaa, kuwa na maisha mabaya, hiyo ni sunna, kwa sababu nabii aliishi kwa maisha hayo. Hiyo ilikuwa karne ya 6. Unamwambia mtu aishi karne ya leo hii kwa maisha hayo, lakini wewe mwenyewe ukiishi maisha makubwa ya ufahari kwa michango na sadaka za watu ambao wanalia machozi ya damu katika mioyo yao, huku wewe ukitangaza kwamba sadaka yako itakupeleka peponi. Wewe ulitoa ngapi ili na wewe sadaka yako ikupeleke peponi? Au wewe ni mpokeaji ambaye unasema ni wakala wa Mungu? Unamtumikia Mungu yupi? Unamtumikia Mungu wako Arabi ambao umepewa na mipango yao, kwa sababu ya mikakati ya kudisivu wewe kuwanyonya watu wako. Umekuwa wakala na shetani wanaomtamka. Shetani sio kiumbe kingine bali ni wewe mwenyewe. Matendo au mema, kufanikiwa au kufeli, huo ndio shetani. Chuki au wema, hasira au baraka. Afrika tuna mila zetu tunaita ritual, tamaduni na ustaarabu wetu pamoja na kanuni. Afrika tumeitwa sisi savage, tumeitwa wapuuzi, tumeitwa watu tusiokuwa na maana. Lakini hii yote nasema ni kazi ya peni na karatasi. Hii ni kazi ya peni na karatasi. Ndugu wana wa Afrika, Afrika inahitaji watu ambao wamekaa kwa kufikiri vyema. Wajifikirie wanayoambiwa ni ya kweli, usikurupuke kubisha wakati hujafanya uchunguzi. Tulikuwepo zaidi ya miaka 500,000 nyuma iliyopita, zaidi ya milioni na kadhaa. Leo hii Waafrika wageni walipokuja na mifumo yao ya kidini, wakatuambia sisi tunatokana na mtu Adamu walioanza maisha yake miaka 6,000 iliyopita. Wanatuaminisha kwamba Afrika watu weusi ni watu waliotokana na Adamu, Lakini katika usawa haki hatupo. Wanasema we are the same race, we are the same people, our father and mother is the same, Adam and Hawa, Adam and Eve. Lakini tukifika kwenye mgao wa haki ya ulimwengu, wengine wanaitwa wachawi, wengine wanaitwa masikini, wengine wanaitwa wajinga, wengine wanajiita werevu, wengine wanajiita wakuu. Hapo tumefika kwenye mgao wa faida ya matunda ya uzao wetu kutoka kwa huyo baba Adam, lakini matunda haya yanagawiwa kwa upendeleo, kwa dharau na manyanyaso, pamoja na matusi na udhalilishaji. Hii ni Afrika na ukuu wa Afrika. Lakini Waafrika tumeendelea tukuremain calm, tumeendelea kuwa wataratibu. Ndio kizazi duniani kilichopewa majina mabaya, kilichotendewa vibaya. Lakini nikwambie, Waafrika ndio wanamiliki resources zote za kuendesha ulimwengu. Kama wakiungana, watatengeneza nyuklia ambayo mzungu hataweza kuizuia. Watatengeneza jeshi ambalo mzungu hataweza kulizuia. Watatengeneza uchumi ambao mzungu hataweza kuzuia. Watatengeneza kitu ambacho kitakuwa historia ya ulimwengu. Utapitwa himaya ya Tang Dynasty, himaya ya Goguryeo kule Asia ambayo ni Korea ya leo. Tutapita himaya za Kemeti, tutazizidi himaya za Mayani huko Aztec. Wanajua, they know it well. Wametustadi miaka mingi, wametuelewa na hawataweza kukubali kutuacha tukiwa salama. Tukiwa mmoja mmoja watatumaliza mmoja mmoja, tukiwa wengi wataingiwa na ubaridi na mioyo yao itatishika. Nia yetu sio mbaya, hatutaki kugombanisha mtu, hatutaki ubaguzi. Watu wote kweli ni sawa, lakini usawa hakuna. Kweli sisi wa Afrika, wana wa dunia, Mchina na mimi tuna muonekano sawa kasoro rangi, lakini rangi hii ndio imenifanya mimi nionekane inferior, yeye awe superior. Mwamerika rangi yake, mwili wake ni kama mimi, ana vidole 20, ana macho mawili, mdomo, pua, masikio na tundu nyingine zinazojulikana katika ukuu na hekima za mwanadamu. Lakini wao wanajigea ukuu kwa rangi, na ukuu wa rangi haukuja kwa mipango ya bahati mbaya. Ulipangwa darasani, ulipangwa kanisani, ukapangwa msikitini, ikasukwa vizuri kama vile unatengeneza jahazi kupita katika ufukwe wenye pepo kali. This is message to you black man. Know yourself. Follow your tradition and culture. Your culture is very, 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 very important. Fuatilia tamaduni zako na mila zako, kwa sababu hivi ndio vitu muhimu, pamoja na kanuni za watu weusi. Watu weusi kama nilivyowaambia, watu weusi ndio watengenezaji wa kanuni na taratibu za maisha ya mwanadamu. Dunia bila mtu mweusi hakuna dunia. Hizi zote conspiracy, njama za elite ku destroy the black race zilianza zamani, miaka dahari na dahari, lakini we still stand tall to the edge of cliff. We will conquer again, tutashinda tena, tutatawala tena. Maadui zetu watapiga magoti chini yetu. Sisi kama kawaida, sisi sio watu wa visasi, ila tusamehe na wala tusahau. That is our motto, African United States of Africa. Mimi nikiwa kama Chionda wa Chionda. Kwa mapokeo ya Pan-Africanism, mataifa yote ya bara la Afrika ni majimbo yanayounda serikali kuu ya United States of Africa. Wale wazungu wanaogopa tutakapotengeneza mifumo yetu ya elimu ya Elimu iliyokuwa ambayo ni ya utendaji wa kazi na maarifa, sio elimu ya kumsoma panzi na mji mkuu wa Marekani ni upi. Utaenda kusoma mila za nguvu, tamaduni ambazo wao walipokuja wakaona zina nguvu zimewashinda, wakaziita uchawi. Babu zetu wakawaita wanga, wakawakata ndimi, wakawakata vidole na mikono, wakawatoboa macho, wakawachinja, wakanywa damu zao na miili yao. Babu wao watesi wetu na vitukuu vyao wanaishi kwa damu ya babu zetu. They must pay it. They must pay it back for what they've done to us. We can't forgive, we can't forget. This is our motto, Pan-Africanism. Our goal, to establish one government. One government. Napoongelea serikali moja ya Afrika, United States of Africa, huu ndio mzimu unaowasumbua wazungu. Huu ni mzimu unaowasumbua wazungu. Pan-Africanism. Sera zetu, mikakati yetu, tunavunja mipaka. Tutatumia wito wetu kila siku naongea, niliongea hili. Tutatumia sarafu moja, sio paper money. Tutatumia gold na silver. Hiyo ndio moto ya Afrika, ili kwenda katika teknolojia, uchumi na utawala wa ulimwengu. Turudi katika heka heka zetu, nguvu zetu, kama kipindi cha kina Tuto Moses wakati wanavamia maeneo ya leo hii, maeneo wanaita maeneo ya Wahitite, Babiloni, Tuki, Europe, tulikonka na tulitawala. Sasa tunataka nguvu zetu zirudi, kwa sababu nyakati za utambuzi sio nyakati za kuamini. Age of leo imepita, tuko kwenye age of Aquarius. Kipindi cha ufahamu sio cha imani. Watu wanatakiwa wajue, sio waamini. Kama unaniambia habari ya Mungu, nipe location ya Mungu. Kama unaniambia habari za pepo, nipe location ya pepo. Kama unaniambia habari za moto, nipe location ya moto. Kama unaniambia nikuchangie, nipe location ya benki. Kama unaniambia nikuchangie, nipe location ya kikoba cha huyo unaosema tumchangie. Either you are a thief, you are a blood sucker of the poor, you are killer of the youth and the elder of Africans. This is the main power of our people in our land. Wanatufikiria sisi ni dhaifu, lakini sio wanatufikiria, wanatujua sisi ni hatari. Wanatujua tukitengeneza jeshi la Thousand Army, tukiwa tumejiami kwa silaha nzito, tukiwa na zana zote za kisasa. Teknolojia yote ni mali ya mtu mweusi. Teknolojia ni mali ya mtu mweusi. Kwa hiyo tukipata uwezo wa kujimilikisha uchumi wetu, kutumia mali zetu kwa ufasaha kupitia serikali moja isiyokuwa ya wachoyo, serikali moja ya bara la Afrika wasiokuwa na uroho wa kujilimbikizia madaraka bila kupendelea alikotokea. Kama sasa viongozi wa Afrika, kama kule Kameruni, kama wewe umetokea katika mji wanaozungumza Kifaransa, basi utawasaidia wale ndugu zako wanaoongea Kifaransa. Kama wewe umetoka kabila la Ife, basi utawasaidia wa Ife, utawasahau wa Igbo. Kama wewe ni Masai, utawakataa wa Kikuyu. Hili jambo ni matengenezo, sio bure. Ndio maana anasema in hoc signo win case, kwa alama hii tutashinda. Alipokuja Mroma ya Afrika, Akatuita sisi savage, huku akichukua vitabu vyetu 200,000 kwa kumrubuni Mama Cleopatra na kuvibeba kupitia Julius Caesar wakavipeleka Roma. Vitabu vya savage mnaendaje navyo kwenu? Watu wajinga wasiojitambua, mnabebaje vitabu vyao? Sio wamechora katuni tu. Kwa nini mmechukua elimu yetu? Kwa nini mkavunja pua za babu zetu zilizowekwa kwenye minara imara ya mawe, mkajitahidi kuvunja pua na midomo? Tunawauliza, kama sisi savage, kwa nini nyinyi mnakuja kwetu? Milioni ya abiria kutoka bara Ulaya wanaingia na kutoka barani Afrika kwa masharti nafuu yasiyokuwa na vigezo maalum. Wanaleta wanachotaka, sisi hatupeleki tunachotaka na hatuendi tukitaka, ila wakitutaka ndio tutakwenda. Na wakikutaka maana yake we bado mtumwa wao, watakwenda kukuonyesha maisha yao, ufuate njia zao. Kupitia in hope signal in case spiritual power yetu ikaondolewa, ikaitwa ushetani. Ibada zetu zikaitwa ushetani, babu zetu wakaitwa mizimu, wakwao wakawa watakatifu. Santa Augustus, Santa Michael, Santa Merlin, Santa Mary, Santa Christopher, wao watakatifu, lakini nao ni kama wengine, roho zao zimeacha miili, nao ni mizimu. Africa must be united from river to the sea. Africa must conquer the world. Africa must be free. Otepu, wana wa Afrika, chionda wa chionda.